Licha ya viongozi mbalimbali kuwaonya askari polisi juu ya vitendo vya utovu wa maadili, bado baadhi yao wamekuwa wakishiriki vitendo hivyo na kulitia doa jeshi la polisi, ambapo inaelezwa kuwa huko Mkuranga askari polisi pamoja na watuhumiwa wengine wameendelea kushikiliwa na jeshi la polisi huku wakitajwa kuhusika na tukio la kumteka mfanyabiashara mmoja. Habari zinaeleza kuwa zikiwa zimetimia siku 14 tangu Maliki Lukonge alipotekwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Koranga wilayani Mkuranga, giza nene limeendelea kutanda kuhusu kupatikana kwake, huku jeshi la polisi kanda maalum ya Rufiji likiwa limewashikilia watu watatu akiwemo askari polisi wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo. Jeshi hilo limewataka ndugu wa Lukonge kuwa wavumilivu wakati wanaendelea kufanya uchunguzi wao. Maliki alichukuliwa na watu wasiojulikana waliokuwa na gari linalosadikika kuwa ni Toyota Land Cruiser akiwa dukani kwake kijijini hapo majira ya saa 3 usiku. Tukio hilo limetokea Februari 1 katika eneo la Korongwa Dundani wilayani Mkuranga. Akizungumza jana ofisini kwake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Rufiji Protasi Mutayoba alisema bado wanaendelea na upelelezi, hivyo ndugu wawe wavumilivu. Alipoulizwa kuhusu madai ya ndugu wa Maliki ya kucheleweshwa upelelezi, kamanda Mutayoba alisema walipopata taarifa walianza kazi kwa taratibu zao ambazo si lazima wajue kila wanachofanya.